Wadau wa maendeleo kutoka nchi tano wameanzisha mfuko utakaosaidia jamii za wafugaji, waokota matunda na wawindaji waishio pembezoni mwa Afrika Mashariki. Miongoni mwa wadau hao walioanzisha mfuko huo uitwao Ereto ni pamoja na Impact, PWC, Pingos Forum, Test pamoja na UCRT kutokea Tanzania, Kenya, Uganda, Ethiopia na Sudan. Akizungumza kwa niaba ya wadau hao, mkurugenzi wa PWC Mama Manda amesema wameamua kuungana pamoja ili kuwasaidia jamii hizo za pembezoni kutoka katika nchi hizo. Akizindua mfuko huo uliofanyika katika kata ya Makuyuni, kijiji cha Makuyuni, kitongoji cha Saburi, mkuu wa wilaya ya Monduli ndugu Festo Kiswaga amewapongeza wadau hao kwa ubunifu huo na kusema kwa upande wa wanawake itawasaidia kuondokana na mfumo dume na kuwasihi wanaume kuwa na tabia ya kuwasapoti au kuwasaidia wake zao. Naye kiongozi wa jamii ya kifugaji wa Maasai Tanzania Alaigwana ni mkuu Joseph Laiza amesema amefurahishwa na mfuko huo kwani itawasaidia pia kutetea ardhi za wafugaji au jamii hizo za pembezoni, kwani bila ardhi hakuna uhai wa jamii hizo. Naye mratibu wa mfuko huo wa Ereto Anandiko amefafanua lengo la mfuko huo, idadi ya watu watakaofikiwa pamoja na kusudio lao kuanzisha mfuko huo. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Mheshimiwa wetu Rais tulimtafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu wafugaji hawawezi kuwa wafugaji bila ardhi, na kwa muda mrefu tumemtafuta na, lakini tarehe 1 alikaa masaa 9 na sisi, alitusikiliza kwa umakini, na kwa maana hiyo mimi nikisimama hapa leo namwombea Samia kura. Alipata miaka 5 na sasa tunataka arudi miaka 5, lakini sio tu kumpa kura, pia mimi ninamuomba atuchague wanawake wafugaji at least watano, twende kule bungeni, na tukifika bungeni, kitu ya kwanza tunarudisha ardhi ya wafugaji, alafu hata tunaweza kutoka wote watano, labda tutamwacha moja. Lingine naomba nishukuru kwa dhati kabisa Matioti wa PWC, Timo, Matioti wote, vikundi. Kwa sasa tuna vikundi 1,070. Hizo ni vikundi ambavyo vimesajiliwa kwa mwaka. Kwa taarifa ya Timo, tunawafikia wakina mama 22,000 katika wilaya tatu. Lakini pia naomba nishukuru kwa kipekee mashirika mengi yamefika hapa. Naomba niwashukuru watu wa majirani zetu Impact, watu kutoka Kongo, watu kutoka Ethiopia, watu kutoka Uganda, kwa sababu tunahitaji kuleta umoja wa wafugaji, sio tu kwa kuangalia mipaka. Sisi wafugaji, ajenda yetu ni ardhi yetu, ajenda yetu ni umoja wetu, ajenda yetu ni uzalendo. Na leo mmeonyesha uzalendo kuja kukutana, kwa sababu leo ndio Ereto inazaliwa. Washukuru, mwaka huu ulikuwa mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa kipekee sana kwa PWC na mashirika ya wafugaji. Kwa mara ya kwanza mimi tumefanya tathmini, wanawake 2,400 wameingia kwenye serikali za vijiji katika wilaya tatu. Lakini baadaye
Ereto imeanza bila kupanga kuanza. Ereto imeanza kwa watu kufanya kazi pamoja, tofauti na mashirika mengine yoyote. Tumekuwa tukifanya kazi sisi Pingos, PWC, TEST na UCRT katika harakati mbalimbali za kujaribu kuwakwamua wafugaji. Na hivyo baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, tukaona sasa kwa nini tusianzishe, tusijiunge kwa pamoja kutafuta rasilimali za kuwasaidia wafugaji kuongeza uwezo wao katika uelewa wa masuala mbalimbali, masuala ya tabia nchi, masuala ya ardhi, katika kutatua migogoro, katika kupaza sauti zao juu ya masuala yanayoendelea katika jamii, ili waweze kusikika, waweze kuunganisha nguvu, waweze kusaidiana kama neno Ereto lenyewe linavyosema. Neno Ereto, nafikiri ulishaambiwa mheshimiwa mgeni rasmi, Ereto maana yake ni kusaidiana. Kwa hiyo ni umoja wa kusaidiana kama mashirika, si haya tu, hata zaidi ya hayo na mengine ambayo tunazidi kuyaalika yaingie katika umoja wetu na jamii kuweza kusaidiana katika vile ambavyo tunavifanya kwa pamoja. Kwa hiyo mgeni rasmi, tumefurahi sana kwamba umechukua nafasi hii kuja kwetu, umeweza kuja kutusikiliza, umeweza kuja kuzindua hii fund yetu au mfuko wetu wa Ereto. Ni mfuko wa kuweka rasilimali iweze kutusaidia katika vipindi mbalimbali na katika mahitaji mbalimbali tulionayo kama mashirika, lakini vile vile kama jamii.
Na viongozi wengine kwamba kazi mlioifanya ni kazi ambayo ni ya kihistoria ya kuunganisha jamii. Leo hapa Masai wa Kenya yuko hapa, ataleta uzoefu Kenya wanafanyeje. Mfugaji wa Uganda yuko hapa, anataka kueleza hapa, je, akina mama wa jamii ya kifugaji wa Uganda wakoje? Burundi, Kongo, kote huko. Hii ni integration ambayo kwa kweli italeta maendeleo kwa haraka zaidi kuliko mipango ile ambayo inaratibiwa, ina agenda, ina vitu vingi, inachukua muda mrefu. Leo mkimaliza hapa, manake kazi ya Ereto inaanza kufanya kazi kwa haraka sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza na niseme hii itakuwa ni njia moja ya kuondokana kiuchumi, lakini pia kupunguza migogoro. Mtasaidia sana katika kuhakikisha kwamba umoja wa wafugaji wanawake wanaungana zaidi, sio tu kwa jamii ya Kimasai. Na hii ndio niseme niwapongeze sana viongozi, mnaunganisha jamii zote. Leo hapa nimekuta ngoma ya Kisonjo hapa, nimefurahi sana sababu nimefanya kazi Serengeti National Park kule Sonjo, nimetembea kule, sikumbuki kama nilikunywa kikombe cha babu au sikunywa, lakini ukweli ni kwamba nilifika pale. Ninaomba ni kwa niaba ya madisi wote wa maeneo ya wafugaji, naomba niwaambie tutashirikiana katika kila hali kuhakikisha kwamba shirika hili linakuwa, kuhakikisha kwamba tunasaidia akina mama wa jamii ya kifugaji kuondokana na utegemezi na kufanya kazi kutoka ndani ya nyumba kufanya kazi, ili hata watoto wanaozaliwa wapungue malnutrition, kwa sababu watakuwa wanalishwa vizuri. Ya mama akiwa na pesa akitoka nakumbuka mtoto kwanza, baba akiwa na pesa labda atakumbuka mama kwanza, sijui sasa kwa nini, lakini ukweli ni kwamba akina mama mna huruma kubwa. Katika kila jambo ambalo tunalifanya lazima tuhakikishe kwamba tunafuata haki, na shirika hili la Ereto ambalo limeanzishwa, moja ajenda yao ni kuhakikisha kwamba haki za kina mama zinalindwa, na hasa dhidi ya uonevu pamoja na manyanyaso ambayo akina mama wamekuwa wanayapata kwa miaka mingi. Akina mama inukeni! Akina mama ambao mmepata nafasi ya kuwa hapa, watafuteni waliko kina mama wenzenu walipo. Wao kina mama bado hawajapata fursa hii, wao kina baba bado wana mawazo potofu ya kunyanyasa na kuhakikisha kwamba wanawanyima haki ya kina mama. Inukeni! Sasa hivi kumekuwa kuna uwazi mkubwa, kuna mashirika mengi, tutafute watu ambao wananyanyaswa, ambao wamefungiwa ndani hawatoki. Ukiona mama haonekani na ni jirani yako, mtafute, mwambie uko wapi, kusudi kwamba tuweze kushare pamoja, Mama kisha miliki hela, hizo hela ni za familia, ndugu zangu. Mama kisha miliki uchumi, uchumi huo ni wa familia. Sasa mimi kama nitapigwa mawe leo, basi hela akimiliki baba, matatizo yake sasa. Kwanza safari zinakuwa nyingi, safari zinakuwa nyingi, lakini sababu za hela kuisha hazielezeki. Akina baba, samanini, mimi nimeamua kutoa siri, kama mtanichukia pote ya mbali. Sisi tuna matatizo katika kumiliki hela. Sawa, tunatafuta hela, lakini tukishazipata ni shida.
Joseph Ole Parserian, Olaiguanani mkuu wa Malaigwanani Tanzania, kwa ajili ya shughuli hii iliyozinduliwa siku ya leo ya watu wa pembezoni. Ninafurahi sana kuona kwa sababu naamini itasaidia sana jamii yetu, kwani sisi wafugaji wengi tunaishi katika maeneo ya tambarare, maeneo ambayo hayana hata maji, hata miundombinu, barabara inakuwa ni nadra sana katika maeneo ya kwetu. Lakini vile vile tunaweza tukawa tunapokonywa ardhi yetu wafugaji kwa ajili ya maendeleo mengine ya watu wengine, tutaendelea kuteseka sisi, maana bila ardhi, bila mifugo, sisi kabila la Wamasai kwa kweli kidogo tutafutika katika Tanzania. Kwa hiyo hii naamini kwamba itatusaidia, itakuwa ni mtetezi wetu pale ambapo tunasulumiwa haki. Lakini katika uongozi wa Malaigwanani wa Kimasai kwa sasa, mimi kama mkuu wa Malaigwanani wote wa Tanzania wa Maasai, nimeweka Nkaiguanak. Nkaiguanak ni viongozi wa kina mama, kwa sababu vile vile ya kusaidia mambo ya manyumbani. Saa nyingine wanaume wanakuwa ni wanatumia mfumo dume kuwanyanyasa wanawake, hasa wale ambayo ni wajane, au kusomesha mtoto wa kike. Tumejumuisha wanawake viongozi katika baraza letu la Laiguanak, ambayo ofisi yetu ipo Oldonyio Moruak, wilaya ya Siha, ili wote tuweze kuendelea kushiriki maendeleo na hata kuoza mtoto wa kike. Hii vile vile inatusaidia kushauri wa Maasai tuache hiyo tabia, ili mtoto asome mpaka afikie mwisho ya ndoto yake. Kwa hiyo hili litatusaidia, naamini kabisa.
Nini kauli yako kwa serikali katika kuunga mkono juhudi hii?
Sauti yangu mimi kuunga mkono juhudi hii, ninawaambia Wamaasai wote, hata kama ni mchango mdogo tutashiriki, na hata vile vile katika ushauri tutakuwepo, tutahudhuria vikao mbalimbali ili tuweze kupeleka ujumbe katika maeneo yetu manyumbani mwetu.
Jina langu ni Anandiko na ni mratibu wa mfuko wa Ereto Solidarity Fund ambao tumeuzindua leo mahali hapa Makuyuni katika kituo hiki kinachoitwa Naramatisha, ambapo Ereto dhumuni lake ni kuunganisha jamii za pembezoni za Afrika Mashariki, ambazo jamii hizi ni jamii za wafugaji, jamii za wawindaji na waokota matunda pamoja na jamii za warinaji katika East Africa yote, Afrika Mashariki. Na mfuko huu lengo lake ni kuhakikisha kwamba unawasaidia jamii hizi ziweze kufanya miradi ya maendeleo kwa namna ambayo inakuwa inawawezesha wao wenyewe kudumisha yale ambayo ndio matakwa yao na yale ambayo wanayaona na kuyaamini kwamba ndiyo ambayo yanaleta maendeleo halisi katika jamii, tofauti na miradi ya maendeleo ambayo inaletwa kutoka juu kuja chini. Kwa hiyo badala yake ni chini kwenda juu. Kwa Kiingereza tunasema badala ya kuwa top down itakuwa ni bottom up. Kwa hiyo wanakuwa wananchi wenyewe ambao ni jamii hizi za pembezoni wenyewe ndio ambao wanaamua namna ya kuibua miradi na namna ya kuendesha miradi, kusimamia. Kwa hiyo badala ya kupokea fedha za maendeleo ambazo zimeambatanishwa na Na sheria na taratibu ambazo haziendani na misingi ya jamii hizi za pembezoni, basi jamii hizi zitasimamisha ile misingi yao kuhakikisha kwamba kwa misingi hii ndivyo ambavyo tunaweza kufanya miradi na kwa misingi hii ndivyo ambavyo tunaweza kufanya maendeleo yetu sisi, kwamba hawataambiwa na mtu maendeleo ni nini kwenu, wao watajua maendeleo kwetu ni nini. Badala ya kuletewa kitu ambacho hawakitaki wao, wao wenyewe wataamua kitu ambacho ndicho ambacho kwetu kinamaanisha maendeleo. Hivyo ndivyo ambavyo mfuko huu wa Ereto unategemewa kuwa.
Yes, tuambie mmeona nini ama ni kwa nini mmelenga jamii hizi za jamii ambazo zinaishi?
Kama zinavyoitwa jamii zinazoishi pembezoni, hii ina maana kwamba ni jamii ambazo zimekuwa nyuma, hazifikiwi ama zinafikiwa kwa tabu sana. Na jamii hizi kama mfuko huu kwanza ni mfuko ambao umeanzishiwa na watu ambao wenyewe ni wa jamii za pembezoni, kwa kuona na kutambua yale ambayo yanatuhusu sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi ni mawakili kabisa wa kile ambacho tunakisimamia. Kwa hiyo kwa wakati huu umekuja baada ya kufanya tathmini na kuona kwamba miradi ya maendeleo miaka na miaka hadi kufikia sasa imekuwa kwa jinsi ambayo ni ya muda tu, kuleta suluhisho la muda mfupi, lakini watu wakifanya yale ambayo wanajua haya ndio maendeleo kwetu, ina maana litakuwa ni suluhisho la muda mrefu. Ndio maana imekuwa sasa.
Na mradi wenu umelenga kuwafikia wananchi wangapi?
Mradi huu umelenga kufikia si namba tu, bali kufikia jamii zote za pembezoni. Kama nilivyosema, si Tanzania tu, bali Afrika Mashariki yote. Tunazifahamu jamii, kwa mfano kama wafugaji wa Kimasai, tunafahamu kama Wahadzabe, tunafahamu kama Wabarbaig, tunafahamu jamii kama za Waakie, wanaitwa mara nyingi Wadorobo. Tunafahamu jamii ambazo ziko Kenya, Uganda, Ethiopia, South Sudan na mataifa yanayotuzunguka kwa kuanzia na Afrika Mashariki, Kongo. Kwa hiyo ni zile jamii zote ambazo ziko pembezoni katika Afrika Mashariki.
Pango Mairetua Nkuyu podi natii podi ya PWC nyumbani mbali Loliondo. PWC nasaidia mama Amasai masikini. PWC nasaidia dada ndoye shule. PWC nasaidia kila kitu wata shida. PWC nasaidia sana, nasoma mtoto ndoye, nasoma mama, nasaidia PWC. PWC na sukukuu mingi sana PWC. Tenkaraki shida olshirika le Ereto lormaasai oisaidia mama e Maasai bwana. Amu Maasai nadanganya sana Maasai tenkaraki enkisuma. Maasai naa kenyamal amu eoruni apa enkulukuoni enye, neoruni yiok enkulukuoni ang', neeku meeta ewueji nikitii. Naa ore oshi taata entoki nagira ashukoki yiok naa PWC. Naa ninye naisumaki yiok intoyie, naa ninye nagira aimaki imbaa oontomonok. Neeku PWC nikiteng'enita sii amu kiata mkobani niteng'ena yiok amu ore apa intomonok ormaasai nemeyiolo apa ninche aikena ntokitin. Ore oshi taata pee kitum PWC nikitayioloito aikena iropiyiani tenisho yiok irpayiani lang', mookure eer iyiok amu keeri naarri. Ore nanu naa kara ene podi musana e PWC. Ore apa PWC nanu Mairetuai Emunyakiti. Naa ore apa inakata nikipuoito toonkejek kinterutua PWC. Nikipuo toonkejek nikinyoka nikinapita nkera. Sababu ore entoki nikishomoyie nejia ikijo peetumoki PWC ataretoki intomonok ormaasai.
Nkaaji taa nariku nkera Korduni naa iyiook naa openy enaang', nikincho Enkai enashe naleng' eyawua olosho obanji oyakitia iyiook eretoto oonkolong'i kumok. Amu eyakitia iyiook ele shirika msaada sapuk naleng' amu kinoto elimu oonkera, nikitum inkikobani, neyakitia iyiook ena dupoto ena center.